Hebu mshangilie Yesu. Siku ya leo ni siku muhimu sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya miaka 5 ya huduma hii toka ilivyoanza mpaka hapa tulipofika, ni kwa neema ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Basi na wewe mpigie Yesu makofi kwamba unahusika kabisa katika miaka hii 5. Pigie Yesu makofi. Amen.
Amen.
Basi leo tutaadhimisha siku hii kwa kusifu na kuabudu. Tutasifu wote, tutaabudu wote. Haleluya.
Amen.
Maanake Mungu anapenda sifa. Sisi tutamsifu Mungu. Amina.
Amen.
Ndio shukrani yetu sisi. Haleluya. Kwa na wewe kama unamsifu Mungu kwa shukrani, basi msifu Mungu kweli kweli.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Hebu mshangilie Yesu makofi mengi. Kwa hiyo ninayo sababu ya kuwakaribisha mahali hapa, na kwangu mimi imekuwa baraka sana, nimefurahi kuwaona. Mambo ni mengi, changamoto ni nyingi. Haleluya.
Amen.
Kuna kupanda na kushuka. Haleluya.
Amen.
Basi na sisi tunalichukua lile tulilopanda na kushuka, lakini hatimaye tumefika miaka mingapi? 5. Namba 5 kinabii ni namba iliyokamilika. Namba zote tasa ambazo unazijua kinabii ni namba zilizofanyaje? Zilizokamilika. Kwa hiyo namba 5 ni namba iliyokamilika, na sisi tumetimiza miaka mingapi? 5. Ni namba ngapi? 5. Haleluya. Namba 5 ni namba iliyokamilika, na sisi leo tumetimiza miaka mingapi? 5. Namba iliyofanyaje? Imekamilika. Pigie Yesu makofi. Kwa watu walionielewa watashangilia na kuruka namna hii. Haleluya. Yes. Nataka nyimbo moja kusifu. Tumchezee Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Tulimisi kidogo hii, tulimisi. Siku ya fulani leo. Haleluya. Ni pazuri kama nini, e Mungu wangu, uwepo wako umenifunika mahali hapa.
Mahali hapa ni pazuri kama nini,
Siku zote mama anapokuwa mjamzito, usione kama anapata raha.
Amina. Anapata shida toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9 anapokwenda kujifungua. Ni karaha, ni kero. Wakati mwingine anajisikia, anajiona hawezi kabisa, lakini inafikia wakati mpaka anafika miezi 9 anakwenda kupata mtoto. Anavumilia yote, anavumilia maumivu makubwa. Hata siku ya mwisho anapokwenda kujifungua anapata uchungu mkubwa sana, na uchungu anaopata anadiriki kusema mimi sizai tena. Haleluya. Anasema kabisa siwezi kuzaa tena. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Ya uchungu. Nina maana gani? Kuna mambo magumu unayapitia mpaka unatamani hata usiishi katika dunia leo. Kuna uchungu unaweza ukaupata toka mwanzo wa maisha yako mpaka leo maisha hayajabadilika. Kuna mambo ambayo unayapitia bila msaada wa Mungu, pengine leo usingekuwepo. Haleluya. Ni sawasawa na yule aliyekuwa mjamzito kakaa miezi 9 mpaka anapokuja kujifungua. Na wewe kama umekaa katika shida hiyo, katika ziki hiyo mpaka leo unamtegemea Mungu, sasa ni wakati wako wa kujifungua, umekaribia. Haleluya. Panapokuwa na kusubiri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuna kupokea faida na matunda. Mama anapojifungua, kinachofuata ni nini? Ni furaha. Haleluya. Na hata wewe leo hii, baada ya changamoto nyingi, baada ya maisha kuwa magumu ya muda mrefu, kuteseka kwa wingi sana, inapofikia sasa Mungu anafungua neema, unasahau hata yale yaliyopita. Haleluya. Amen. Mimi niko hapa kukutamkia baraka siku ya leo. Tunapokwenda kuadhimisha miaka 5 ya huduma hii, maana unapoanza mwaka wa 6 ni katikati ya mwaka. Haleluya. Unaanza mwaka mwingine upya. Na huu ni mwezi gani? Wa 6. Kwetu ni miaka mingapi? 5. Mwezi wa 6 ni mwezi wa habari nini? Njema. Pokea habari njema kwa jina la Yesu. Pokea habari njema kwa jina la Yesu. Uende ukapokea habari njema kwa jina la Yesu. Mwezi haujaisha huu. Haleluya. Amen. Yes. Kwa hiyo tunapoona mifano hii tunajifunza vitu vingi sana. Na wewe ni mmoja ambaye utakuwa unajifunza pamoja nami. Haijalishi siku, haijalishi miezi, haijalishi miaka iliyopita, lakini neema ya Bwana iko wazi juu ya maisha yako. Ni namna tu ya kuangalia mlango unafungukaje. Haleluya. Wanasema katika kila mlango, katika kila jaribu kuna mlango wa nini? Wa kutokea. Haleluya. Amen. Nina ujumbe mfupi sana ili tuendelee kusifu na nini na kuabudu. Ujumbe wangu ni huu: Mungu umuinua mnyonge na kumbariki baada ya sifa, heshima, shukurani na hekima. Haleluya. Narudia tena. Mungu umuinua mnyonge na kumbariki baada ya sifa, heshima, shukurani na hekima. Mungu anahitaji heshima. Mungu anahitaji sifa. Amen. Mungu anahitaji shukurani. Panapokuwa na sifa, Neno la shukrani lazima litakuwepo. Panapokuwa na heshima, unyenyekevu lazima utakuwepo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu humuinua mnyonge hasa katika sifa na heshima. Unaweza ukawa mnyonge kama huna sifa wala heshima, maanake Mungu hawezi kukuinua. Lazima uitunze kile ambacho Mungu anakupa katika sifa, heshima na shukrani. Amina. Kwa sababu unapomtumikia Mungu kwa njia yoyote, lazima utapita katika maeneo hayo. Haleluya. Na ili tuweze kujua kwa nini sifa, kwa nini heshima, kwa nini hekima, ni pale ambapo Mungu sasa anapoinua au anapokuinua kukupa baraka nyingi sana baada ya sifa na heshima. Tunahitaji kumsifu Mungu, tunahitaji kumheshimu Mungu. Haleluya. Kumheshimu Mungu sio kuja kanisani kila siku. Mtu mwingine anaona kwenda kanisani kila siku kumheshimu Mungu. Kumbe hamna, wengine ni wanafiki. Kanisani unakwenda kwa ajili ya kufanyaje? Kuonekana. Mungu anataka heshima ya ndani, sio heshima ya nje. Haleluya. Heshima ya ndani unayo wewe ndani yako, sio nje, na wala sio mwili, ni roho. Sasa dunia leo tunao watu wengi sana makanisani wanaomwimbia Mungu kweli kweli, si ndio mwinjilisti? Tena hao ni kweli kweli, sema kweli kweli. Yaani anaimba mpaka na garagara hapo chini, analia machozi, Roho Mtakatifu kashuka ndani yake. Tunatafuta unyenyekevu na utii mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mimi nataka nafundisha hichi kwa ufupi sana ili tupate kujua namna ambavyo tunaweza kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Wengine ukiwaambia namtumikia Mungu katika roho na kweli hawakuelewi. Amen. Sema natarajia kupokea habari njema. Tena nzito, tena nzito, sema tena nzito. Pigie Yesu makofi. Amen. Okay. Fungua kitabu cha Ufunuo 7:12 mpaka 17. Revelation. Karibu msomaji, tusomee pale twende mara moja. Lakini si vibaya nikasema neno hili la shukurani kutoka katika kitabu cha Zaburi 35 mstari wa 18. Soma pale mara moja alafu twende kwenye Ufunuo.
Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa,
Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, eh?
nitakusifu kati ya watu wengi.
Nitakusifu kati ya mataifa wengi, watu wengi, eh? Namaliza. Rudia tena.
Nitarudia. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi.
Ndio. Nitakusifu kati ya watu wengi. Nitamsifu Mungu kati ya kusanyiko kubwa. Nitamsifu Mungu kati ya watu wengi. Haleluya. Amen. Twende sasa, fungua pale Revelation 7:12 mpaka 17. Twende pale. Huu ujumbe ambao nimesoma hapa, kama kuna mtu yuko hapa atakuwa amenielewa. Haleluya. Amen. Soma pale.
Ufunuo wa Yohana sura ya 7 kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 17. Nitasoma katika jina la Bwana. Wakisema, amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza wa nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina.
Rudia tena pale.
Wakisema, Amina.
Wakisema
Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu
Ndio. Na uweza na nguvu.
zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina.
Uweza na nguvu vina Mungu wetu milele na milele. Hakuna mtu mwingine anaweza kuwa na nguvu zaidi ya Mungu. Haleluya. Mimi ninajisifu na kufurahi, na wewe jisifu na kufurahi, kwa sababu nguvu na uweza vina nani? Vina Mungu wetu milele hata milele. Haleluya. Kwa sifa, heshima, shukrani, hekima tunampa nani? Mungu, sio mwanadamu. Haleluya. Kwa hiyo mimi sifa zangu nitampa nani? Mungu. Shukrani zangu nitampa nani? Mungu. Ndiye anayekupa uzima. Ndiye anayekufanya uishi mpaka leo. Ndiye anayefanya tufike miaka 5 katika njia zote. Usimwache Mungu. Haleluya. Hata kama unapita katika jaribu gani, usimwache Mungu. Kwa sababu yeye ndio mwenye nguvu. Yeye ndio mwenye mamlaka. Haleluya. Kwa yeye utashinda, utafanikiwa. Amen. Sifa, heshima, shukrani ni kwa Mungu. Amen. Endelea baba.
Mstari wa 13. Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe
Akajibu mmoja wale wazee akasemaje? Watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani?
ni akina nani?
Emsema watu waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Hebu uliza hilo swali. Haleluya. Hebu rudia pale. Nyinyi ndio kama wazee mnauliza. Hebu
Tarudia mstari wa 13. Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani?
akasemaje mzee? Je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Swali. Amen. Kumbe hawa waliovikwa mavazi meupe ndio wale ambao Mungu alikuwa anawatafuta kwa muda mrefu. Wakaosha nguo zao kwa damu ya nani? Ya mwana kondoo Yesu. Nguo zikawa nini? Safi. Maana wanakuwa wapya tena. Haijalishi miaka iliyopita, haijalishi siku zilizopita, haijalishi mahangaiko uliyopitia, lakini Mungu anasema utakapofua na kufua nguo zako zikawa nyeupe, ndipo utakapoanza maisha yako mapya. Endelea pale.
Na wametoka wapi?
Na wametoka wapi? Bado huyu mzee anashangaa.
Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe.
Akasemaje?
Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu,
Hao ndio wanatoka katika ile dhiki iliyokuwa kuu.
nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo.
Wameyafua mavazi yao katika damu ya nani? Mavazi yao yamekuwa nini sasa? Meupe. Na wewe hapo ulipo, kuanzia sasa tukitoka hapa tunafua mavazi yetu leo. Tukitoka hapa tunakwenda wapya. Kila mtu anashangaa sisi tumekuwa na nguo nyeupe. Tunaacha lile vazi la zamani, vazi la dhiki, vazi la tabu, vazi la kiu. Haleluya. Tunaacha hapa leo. Tumetembea na mavazi mabaya yametesa maisha yetu kwa muda mrefu. Sema enough is enough. Leo ni leo. Kivumbi na jasho. Unajua nikwambie kitu? Ngoja nikupe siri. Wakati nafungua huu ujumbe kuusoma, huu ujumbe na wiki nzima na usoma. Kwanza nilikuwa siuelewi. Baadaye nikapata mafunuo kwamba huu ujumbe unakuhusu wewe. Sasa huu ujumbe kama unakuhusu wewe, wapelekee na ndugu zako na watoto wako na familia yako. Sasa watoto wangu na nani mwingine? Rafiki zangu wengine, ndugu zangu wengine.
Nikasema hapana. Wa kwanza kabisa ni watu wa kanisa hili. Haleluya. Maana wewe kama uko hapa unahusika na ujumbe huu. Haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi ni siku ngapi, haijalishi ni wiki ngapi, lakini leo tunakwenda kufua na kufua nguo zetu kwa damu ya mwana nani? Mwana kondoo, tukapate vazi nini? Jeupe. Endelea pale.
Mstari wa 15.
Rudia ule mstari wa 14b.
Nitarudia mstari wa 14b. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu,
Akasema hao ndio wanaotoka katika ile dhiki nini? Iliyo kuu. Ngoja. Hao malaika wametoka kwenye dhiki. Dhiki, unajua dhiki? Haleluya. Mzee anaambiwa hao ndio wale waliotoka katika dhiki nini? Kuu. Endelea pale.
nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao.
Sikiliza. Hao wanaoambiwa waliofua nguo zao wakapata mavazi meupe, manake walikuwa wanamtumikia nani? Mungu. Katika hali yote, mchana na usiku, bila kujali, bila kuogopa. Haleluya. Bila kuogopa chochote walimtumikia Mungu asubuhi, mchana, usiku. Amen. Endelea pale.
Mstari wa 16, hawataona njaa tena.
Kwanza kabla ya njaa, Mungu anawafunika wale. Ulinzi wa kutosha. Ngoja nikwambie kitu. Maisha yako yote, jambo la kwanza kabisa ni uzima. Haleluya. Cha kwanza kabisa ni nini? Ni uzima. Na hicho ndicho ambacho mimi nakihubiri hapa kila siku. Mimi sikuhubiri hapa, nenda kachukua pesa, afanye kazi, upate pesa. Ila nikipata maono nitakwambia wiki hii naona unapata fedha. Hayo ni maono. Maono na utabiri vitu viwili tofauti. Haleluya. Hem, sema Baba, katika jina la Yesu, mchana wa leo ninaomba kila chozi nililotoa, kila chozi nililotoa kwa sababu umeliona, lipokee Bwana Yesu. Hebu mshukuru Mungu pale ulipo.
Watoto wako wa kike na wa kiume tumekusanyika siku ya leo katika nyumba yako ili kukushukuru na kukurudishia sifa na utukufu mbele zako. Safari tulianza miaka 5 iliyopita na hata leo tunafanya ukumbusho wa hiyo miaka 5, na ndiyo maana tumerudisha shukrani mbele zako e Bwana. Tutamke nini, tuseme nini zaidi ya kusema asante? Katikati ya miaka 5 tulipita kwenye mabonde, walitutukana, walitupiga mawe, walitusema vibaya, lakini bado wewe ulikuwa upande wetu. Ndio maana siku ya leo tumeita rafiki, jamaa na ndugu, tukushukuru kwa kile ambacho tunacho. Hata mioyo yetu imesogea mbele zako, tunasema asante. Katikati ya miaka 5 hatukuanza peke yetu, kuna wengine tulianza nao, lakini sasa wamebadilishiwa majina, wao wako tena duniani. Lakini tazama, mimi hapa nipo leo, Tazama mtumishi wako Hermani yuko hapa leo, watoto wake wako hapa leo, hata na bibi yuko hapa leo. Baba, tuseme nini kwa upendeleo ambao umelipa kanisa lako? Tuseme nini kwa upendeleo ambao umetupendelea sisi na familia zetu? Kanisa leo tunakushukuru. Kanisa leo tunamwaga machozi mbele zako, ni machozi ya furaha ya kutimiza miaka 5 ya huduma. Ingali bado huduma inaenda, ingali bado huduma unaitetea, ingali bado huduma unaipigania. Japo anatupiga mawe, japo anatutukana, lakini bado mbele zako tunakimbilia, tunainama, tunasema asante. Iwe asubuhi, iwe jioni, mbele zako tunakushukuru, tunasema asante, maana hata hospitalini ulitutoa wazima, ulitutetea, watoto wetu uliwabadilisha, walikuwa ni walevi makahaba, bado ukawabadilisha. Leo tunakushukuru mbele zako wewe Mungu uliye hai. Kanisa la Blood Jesus, tuseme nini zaidi ya kusema asante? Shukrani zetu mbele zako, sisi tutabaki kwa chini leo na hata milele, lakini jina lako tutaliinua, tutalitukuza na kulisifu mahali hapa, e Bwana. Hebu mshukuru Bwana kwa afya, hebu mshukuru Bwana kwa uzima, hebu mshukuru Bwana kwa dakika chache, mshukuru Bwana kwa dakika chache. Mwambie Baba asante, mwambie Mungu asante. Angalia, wewe ni mdhambi, inawezekana hata mbele za Mungu ustahili, lakini bado amekupa upendeleo. Hiyo ni neema. Mwambie Yesu asante kwa hiyo neema ya uzima siku ya leo.
Kanisa lako Mungu uliye hai, tunarudisha shukrani mbele zako. Mtumishi wako e Bwana anarudisha shukrani zako, shukrani zake mbele zako. Hata sisi tunarudisha shukrani zetu mbele zako. Ni katikati ya mwaka, ni katikati ya mwaka umetupa neema tena ya kuweko leo. Asante, asante kwa ajili ya watoto wa kike na wa kiume ambao wamekusanyika leo. Utukufu na heshima unazo Baba. Sisi hatuchukui chochote, bali vyote tunaviacha kwako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Asante Bwana Yesu kwa kunikomboa. Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru. Pigie Yesu makofi. Amen. Tuna keki hapa. Keki imeombewa, keki ya upako. Lazima tufue nguo zetu leo, tuondoke na mavazi meupe. Tutakata keki, tutakula keki na mambo mengine. Pigie Yesu makofi. Mimi nitakata keki, nitakata vipande vitatu, kimoja mwinjilisti Joe, kingine mwinjilisti nani? Herman, na kingine changu mwenyewe. Haleluya. Namba 3 ni namba iliyokamilika, na glasi ziko 3. Champagne ikifunguliwa, manake na sisi maisha yetu yamefanyaje? Yamefunguliwa. Lakini vile vile hizi glasi, moja atakuwa ya Pastor Evangelist Herman, nyingine Evangelist, nyingine yangu mwenyewe. Baada ya hapo tumemaliza. Pigie Yesu makofi. Amen. Alafu itakatwa hizo keki, basi kila mtu atabidi apate. Wengi naomba niwalishe wote hapa leo.
Pigie Yesu makofi. Basi wacha nikate keki sasa. Basi kwa ishara na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu, tunakula keki hii kwa upendo mkubwa tukifurahia siku ya miaka 5 ya huduma ya Blood of Jesus Power. Na kwa Utatu Mtakatifu manake namba imekamilika. Haleluya.
Tunakushukuru Bwana wa mabwana, Bwana tunakushukuru Bwana wa mabwana, pokea sifa, maana wewe ni Bwana. Pokea sifa,
Basi kwa upendo wa Mungu Baba tena tunakwenda kupata kinywaji hichi kwa ushirika na upendo wa Mungu Baba. Haleluya. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
pokea.
Kidogo. Maji nayo ni uzima. Haleluya. Siku ile Yesu alipochomwa mkuki ubavuni, yalitoka damu na nini? Maji. Maji yale ndio hai ambayo kwetu sisi ni uzima. Haleluya. Tunapokunywa maji haya ni ishara kwamba tunapokea uzima wa Yesu Kristo mwenyewe, na maji yote ambayo yako hapo ndani yameombewa na yamebarikiwa. Unapopata chupa ya maji utapokea uzima wa Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Tunakunywa maji kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yes.